Zangu hamjambo, wadogo zangu sijambo. Karibu katika runinga ya Hope Channel Kenya, ambapo tunajifundisha kuhusiana na familia. Kipindi hewani ni H Express na mwelekezi wako naitwa Tabnacha Ugur. Leo tuko katika swala zima la kujibu maswali kutoka kwako mtazamaji ambao umeatuma kwa muda sasa, na Mungu ametupa neema. Leo tuko naye mchungaji Paul Mwangi ambaye atakuwa anajibu baadhi ya maswali ambayo umeyatuma katika kipindi hiki. Kwa hivyo nipe fursa hii nimlete mbele zako Mwalimu Paul Mwangi ili aweze kusalimu. Mchungaji, karibu.
Asante. Karibu mtazamaji ili tuweze kubarikiwa pamoja.
Asante. Jinsi ilivyo ada katika kipindi cha Jinsi ilivyo ada katika kipindi cha H Express, kunafika wakati ambapo tunaangalia baadhi ya maswali ambayo umeyatuma kwa muda mrefu na tunayajibu. Na leo tuko katika sehemu ya pili. Wiki jana tulijaribu kujibu baadhi ya maswali na leo pia tutakuwa tunaangalia baadhi ya maswali, kwa sababu mtazamaji, tunashukuru kwanza kwamba unazidi kutuma maswali na ni mengi, na vile muda unaturuhusu ndio jinsi tutakavyojaribu kuyajibu. Kwa hivyo bila kupoteza muda, nataka tuangalie baadhi ya maswali hayo moja kwa moja. Mwalimu Mwangi, swali la kwanza leo linatoka kwa ndugu yetu James.
Ndio.
James anatuandikia akiwa Kisii na anasema, anauliza hivi: kuna swala ambalo limenisumbua miaka kadhaa. Deacon ama shemashi katika kanisa alikuwa akienda na mke wangu na tuko kanisa moja. Nashindwa kumsamea na kusahau.
Wow. Alikuwa akienda, nafikiria anamaanisha alikuwa amempenda
Amempenda mke wake.
mke wake. Ameshindwa kumsamehe na pia ameshindwa kusahau. Ningependa huyu ndugu aelewe ya kwamba mambo mengine si rahisi. Na wacha tukubali hivyo. Mambo mengine ni magumu sana. Lakini hata hivyo, unaposhindwa kusamehe unajiumiza mwenyewe. Kwa hivyo ningependa tu nianzie hapo. Kule kushindwa kusamehe kutamuumiza yeye mwenyewe zaidi. Maana usipomsamehe mtu unampa uwezo juu ya usingizi wako, juu ya furaha yako, juu ya maisha yako.
Yako.
Jambo lingine ambalo ni la maana la kuelewa ni vile Yesu alivyosema. Hata tunapoangalia katika ombi la ombi ambalo Yesu alifundisha wanafunzi wake, kuna sehemu inasema tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe walio tukosea.
Kama tunavyosamehe waliotukosea.
Na Yesu akarudi akasema ya kwamba kama ndugu yako amekusamehe, amekukosea umsamehe. Maana pia Baba wa mbinguni anakusamehe. Kwa hivyo on that ground ya kwamba kusamehe inaonyesha ya kwamba pia tumesamehewa, anaweza anzia hapo. Aelewe ya kwamba hata yeye na sisi zote tuna makosa mengi sana mbele za Mungu. Na swali ni hili, tukimwendea Mungu anatusamehe? Ndio, anatusamehe. Kama tunaamini basi Mungu anatusamehe, ni vizuri pia kuamini ya kwamba ana uwezo wa kutuwezesha kusamehe wengine. Ishu ya kusahau, maana ya kusahau ni maana watu wengine hudhania ni hiyo kitu kutoka kwa akili kabisa. Hapana. Kusahau iliyo ya kweli ni ile kusahau ambayo ukimuona huyo mtu hausikii uchungu, au hauna chuki na yeye na nini hiyo. Na hatimaye ukifikia level hiyo, mwisho utakuta ya kwamba hata umefanya nini, umesamehewa. Kwa hivyo ningesema ndio aweze kukamilisha huu msamaha, aanzie na kwake yeye mwenyewe. Kwanza amsamehe mke wake.
Ndio.
Akishamsamehe mke wake, itakuwa rahisi hata kusamehe yule mwingine, na aelewe pia kuna madhara ya kutosamehe. Maana usipolala, usipokula vizuri, usipokuwa na raha,
Kwa sababu ukimwangalia amesema limemsumbua kwa miaka.
usipofanya hayo yote, hiyo kusumbuka kwa miaka, hiyo kusumbuka hiyo yenyewe ni kama msongo, ni kama uzito wa mawazo. Na hiyo ni kusema inaweza athiri hata kinga yake ya mwili, na mwishowe hata agonjeke na Ajikute katika hali mbaya bure. Mungu ametoa msamaha si kwa faida ya yule mtu mwingine. Huyo ambaye amekataa kumsamehe anakula, anakunywa, analala vizuri na kadhalika.
Maisha yake yanaendelea kama kawaida.
Yeye ndiye anayesumbuka. Kwa hivyo msamaha ni kwa ajili yangu, si kwa ajili ya aliyenikosea kwanza.
Asante. Asante. Michael kutoka Kitengela. Huyu pia swali ni kama hilo lakini liko tofauti kidogo. Yeye anaanza akisema kwamba ni Michael kutoka Kitengela, nampenda mke wangu sana lakini hana hasira na sijui kumjibu, na pia nataka kupata mafundisho yenu, pia mke wangu ayapate. Nadhani kuna kipindi fulani tulikuwa tunaongelea kuhusu hasira katika nyumba, na yeye anasema mke wake anampenda, ndio yeye anampenda, lakini ana hasira.
Okay.
Je, atasaidika aje? Kwa sababu hataki kujibizana naye.
Ishu hata si kusaidika. Kuna mwandishi mmoja anasema ya kwamba kila mtu ana mahali ukibonyeza hasira inaruka.
Aha.
Kwa hivyo ningemshauri ajue hot buttons za mke wake. Zinaitwa hot buttons. Hiyo button unaguza, mtu anashikwa na hasira, usiiguze. Usiiguze, iepuke. Maana ukweli ni kwamba hakuna mtu ambaye hana life wire. Ukikanyaga anakupiga shoti ya hasira. Kwa hivyo aangalie hiyo laini, hiyo waya, hiyo waya hiyo, hiyo button hiyo asiiguze.
Ni wapi huwa akigusa?
Jambo la pili, baada ya kuelewa hiyo button na kukosa kuiguza, ni vizuri aende hatua ya pili ya kuanza kumshauri sasa vizuri, ndio aweze kurudi chini. Maana kuna mambo mengine ambayo watu hukasirika ambayo hayana maana. Kama kuna hasira ambazo hazina msingi, hazina sababu, aangalie aone kama ni hasira ambazo hazina msingi, amshauri. Lakini kama ni mahali anaguza na akiguza hivi huyu anasikia vibaya, anakasirika, aache kuguza, na hiyo hasira hataiona. Maana mtu akiguzwa ndio hasira inaonekana, asipoguzwa hakuna hasira.
Aha. Hakuna.
Hasira ni kama taa ya stima, ukibonyeza tu hivi kama kuna giza sinawaka.
Inawaka.
Hivyo hivyo ndivyo anga inakuanga ndani ya watu wengi. Just understand the hot buttons za huyo mtu na mtakaa na amani na uachane nazo.
Na uachane nazo. Asante. Kuna swali hapa la kijana huyu. Huyu kijana anatuandikia anasema, hello HCK. I am 19 years old. Nilipata mtoto nikiwa high school. Sasa my boyfriend ananiambia haezi akaoa dem ako na mkid. Hivyo ndio ameandika. Nifanyeje? Nipeni ushauri.
Sasa boyfriend huyu ni mwenye mtoto ama ni mwingine?
Boyfriend wa sasa.
Au boyfriend wa sasa. Unajua huwezi ukamlazimisha, unaweza peleka ng'ombe mtoni, lakini huwezi ukamlazimisha kunywa maji.
Akunywe maji.
Kwa hivyo wamekuwa na uchumba, umefikia mahali amefika. Kwanza ningependa kumpongeza kwa sababu ya kuwa wazi. Kuna warembo wengine ambao hawako wazi, anachumbiwa, wanaenda wanapanga mpaka ndoa na wanaoana.
Aha.
Mwishowe wakati wa mwisho mwisho ndio anaona mtoto akiletwa, mtoto analetwa.
Anajitokeza. Aha.
Nampongeza kwa kuwa wazi, na maana hilo ni jambo nzuri. Kama mtu hataki kamba yako ambayo uko nayo, na hiyo kamba huwezi achana nayo, basi omba Mungu akufungulie njia mahali pengine.
Ya mwenye atapenda ng'ombe na kamba.
Mwenye atapenda ng'ombe na kamba. Ndio.
Asante.
Yeah.
Asante. Mwingine tena anauliza Jane, anaitwa Jane. Jane anatuandikia akiuliza, if you have a husband who is never on your side, even if the in-laws are squashing you, are, oh sorry, even if the in-laws are accusing you falsely, what do you do? What to do when you have a husband who will never protect you no matter the circumstances?
Ni swali ngumu sana. I hope hata mzee anasikiliza, kwa sababu kitu kimoja ambacho mwanamke anahitaji kutoka kwa mwanaume ni upendo, na katika upendo huwa kuna jambo hilo amelitaja hapo linaitwa protection.
Ndio.
Kuna 3 P's ambazo zinapatikana katika upendo: protection, providing, hiyo ingine ni kama ninasahau, you protect, You provide, yeah, nitasema hiyo ingine nikikumbuka.
Ndio. Ukikumbuka.
Kwa hivyo huyu mwanamke kama hana hiyo protection ni ngumu sana, lakini ningemshauri ya kwamba kuna mmoja ambaye huelewa hali zetu, ambaye ni Mungu. Amuombe huyu Mungu ili aweze kuwa yeye ndiye kinga yake. Kuna wakati ambapo unaomba Mungu mpaka anafunua, analeta ufunuo kwa huyu mume na watu wao wanaona kweli wao ndio wanaomkosea. Maana si yeye wa kwanza kuingia katika jambo hilo. Na uzuri ni kwamba Biblia inasema Mungu anaporuhusu jambo lije maishani mwetu, anaruhusu jambo ambalo anajua tunaweza. Kwa hivyo ningependa kumtia moyo, nimwambie ya kwamba Mungu anajua anaweza. Lakini ili iweze kugeuka na aonekane akiwa mwenye haki, itabidi aombe Mungu sana, ndio mwishowe wote waweze kuona humuaccuse kwa uongo, na mwishowe hata mume wake aweze kufunguka macho. Jambo la pili ningemshauri ni kwamba kama wanakaa pamoja na watu wao, Biblia inasema mwanaume ataacha baba yake na mama yake.
Na mama yake.
Unfortunately, wanaume wengi hawajaelewa na umuhimu wa kuacha. Akina dada ndio huacha. Kwa hivyo, kwa hekima ambayo Mungu amempatia, ampembeleze huyu mume ili waweze kufikia kiwango hicho cha kuwa wameacha physically. Na maana after physical living hiyo mkwaruzano itaisha.
Itaisha.
Lakini wanapokuwa pamoja it will be very, itakuwa ngumu sana.
Kuacha.
Itakuwa ngumu sana.
Asante. Lea pia anatuuliza swali. Lea anauliza, I am dating an Adventist, but he sometimes drink alcohol due to peer pressure. What should I do?
Kama kuna jambo ngumu ni hilo. Na uamuzi utakuwa wake. Kama saa hii anakunywa kwa sababu ya peer pressure ya vijana wa rika yake, na pia hiyo peer pressure haitakuwepo baada ya kuoa. Na kama saa hii anakunywa kwa sababu tu ya peer pressure na hakuna jambo lingine juu yake, akiongeza familia juu yake, na familia huja na changamoto zake, na pia pressure irudi iongezwe, atakunywa kiasi gani?
Ndio.
Huyu ni kijana ambaye tunaweza sema hana uti wa mgongo, kwa sababu tunaelewa wazi ya kwamba kunywa ni makosa, ni ulevi, ni kitu ambacho hakisaidii mtu yeyote. So ni vizuri afikirie yeye mwenyewe na aone kama ako tayari kutumia maisha yake na mlevi. Jambo la pili, kama wanaweza zungumza na aone amebadilika ama amebadilishwa na Mungu, si amebadilika, Mungu amembadilisha, then wanaweza endelea. Lakini sisemi amuache, sisemi asimuache, ni jukumu lake aangalie yeye mwenyewe, washauriane, ajishauri yeye mwenyewe. Maana mtu akiongeza majukumu ya ndoa arudi aongeze hiyo kusukumwa na watu, atakuwa mlevi wa kupindukia. Kwa hivyo it is either abadilike saa hii, ajue the way forward, ama asipobadilika pia aelewe atafanya nini, na amuombee pia amjue Yesu.
Amina.
Maana kama angemjua Yesu hangekuwa na hali hiyo ya ulevi,
Sasa sababu amesema kwamba ni mtu wa kanisa tayari.
si ndio? Yeah.
Kutoka Taita, swali linatoka kwa dada yetu Ana. Ana anauliza hivi, I am 38 years old. Nilipoteza mume mwaka 2005 na alikufa na ukimwi. But saa hii siwezi pata mchumba, na nikipata huona ugumu wa kumwambia hali yangu. Sasa changamoto Ni sisi wajane wadogo tunaishi na shida, kwa maana kama nilifiwa nikiwa miaka 24 na mpaka sasa hujiona kama sina maana kwa sababu sikupenda kuishi hivi. Naomba ushauri.
Jambo la kwanza tunasema pole kwa kufiwa na mume akiwa mchanga hivyo, na pia kwa sababu ya hali yake aliyo nayo. Mambo mengine siyo rahisi maishani, lakini yasiyowezekana kwa binadamu, kwa Mungu inawezekana. Leo hii ukimwi si kama vile ilivyokuwa miaka mingi iliyopita. Ndio sababu ako katika hali hiyo na hakuna mtu ambaye anayejua asipoisema. Kwa hivyo kama amepata mtu na ambaye anampenda, ni vizuri amwambie, maana watu wawili, mmoja ambaye hajagonjeka na mwingine ambaye ni mgonjwa, wanaweza ishi pamoja na wafurahie maisha ya ndoa. Mi husikia hata wanaweza zaa na mtoto awe hatapata hiyo. Kuna vile inafanywa madaktari wanafanya. Kwa hivyo awe tu wazi. Jambo lingine katika hiyo miaka 38 anasema utakuta ya kwamba ni kama anaingia ile miaka ya kubarehe. Sijui kama angependa kuingia kwa ndoa wakati huu. Naona ni kama amekaa sana. Maana ukishaingia miaka ya kubarehe saa zingine unaolewa na kuna mtu anataka kupata watoto, ala sivyo, ama la sivyo maybe apate mtu ambaye wanataka tu kukaa pamoja, wale watoto ambao wapo tayari.
Pia anataka kukaa tu pamoja.
Na ningemuomba pia amtegemee Mungu katika hali zote, kwa sababu Mungu ndiye jibu ya kila kitu, ya maisha ya kila kitu.
Mashallah.
Na asijidharau. Mbele za Mungu sote ni wa dhamana, sio kwa sababu ya vile tulivyo, kwa sababu ya vile Mungu ametufanya ndani ya Yesu Kristo.
Amina. Amina.
Ndio.
Asante ndugu Seronei kutoka Eldoret, tumepata swali lako na tutalifanyia kazi. Mwingine hapa anauliza, I find my husband always wrong. I find my husband always wrongs me and from there hakuna communication. How can I go about solving? Nikosea alafu ananyamaza.
Ananyamaza.
Sasa hili nitasuluhisha vipi?
Akikosea ananyamaza. Watu wengi, kuna watu ni aina mbalimbali. Kuna yule akikosa anaongea. Kuna yule akikosa ananyamaza. Angekuwa karibu ningemuuliza, baada ya kunyamaza ni nini hutokea? Maana kuna wale hunyamaza na wanajirudi na wanaanza kufanya mambo kama kawaida. Hao ni watu wa aina yao. Na moja ya mambo makubwa ambayo huwa anafundisha watu ni kubadilisha hiyo ambayo unaona kama ni mbaya iwe nzuri.
Aha.
Turning the negatives into positives.
To positive.
Huyu mtu ambaye ananyamaza, wewe unaumia, lakini mtu wa kunyamaza ana uzuri wake. Uzuri wake ni nini? Hujirudia, na anapojirudia hujirekebisha. Huyu mtu hata kutandika, hata kuabuse physically, even verbally. Sawa sawa. Kwa hivyo huyu mtu ana uzuri wake. Kwa hivyo katika maisha ni vizuri kuelewa ya kwamba lolote linalotokea kuna uzuri wake. Let me quote Paul katika Warumi 8:28.
Ndio.
Anasema katika mambo yote Mungu hutenda kazi nzuri kwa ajili ya wale wanaompenda, wale ambao walioitwa kwa kusudi lake.
Kweli.
So changamoto kubwa huwa ni katika hii scenario ambayo nimejikuta ndani yake, je, ni uzuri gani ambao Mungu anataka niuone? Ni uzuri gani ambao Mungu anafanya kazi ndani yangu maana ninampenda? The moment we miss kuona Mungu akifanya kazi katika yote yanayotendeka because of our own good, wale ambao tumeitwa kwa kusudi lake, then we will see the negative, we will not be able, hatutaweza Kubadilisha ile hali, ile muonekano mbaya uwe muonekano mzuri.
Kuwa mzuri. Aha. Asante. Mwingine anauliza hapa, hamjambo, niko na miaka 25 na nimeolewa na tuko na mtoto mmoja, lakini tukikosana bwanangu ananirushia nguo zangu na za watoto nje na kunifukuza nje. Naomba muweze kunipa ushauri kwa jambo hili. Kila tukigombana nguo zinatupwa zangu na za watoto.
Mambo mengine sio rahisi, lakini ukweli wa mambo ni kwamba kama mtu ako namna hivyo, unapaswa uwe mwerevu pia. Kuna na wako hiyo kipindi ya kukosana, lakini kuna wakati unaharakisha niseme nini, unaharakisha kukomaa kwa ndoa. Mwaka wa kwanza mpaka wa nne wa ndoa ni mgwarusano mwingi sana, maana nyinyi watu wawili mmetoka katika background tofauti. Lakini ukikuta mtu wako namna hivyo, unaomba Mungu akupe hekima ya kuharakisha ukomavu wako katika uhusiano huo. Ninasema nini? Badala ya wewe pia kuwa mkali akiwa mkali ndio mfikie hiyo kiwango ya kurushiana na nguo zinatupwa nje, kwa nini usitulie? Kwa nini usiwe mpole? Maana ukitulia na uwe mpole hata zitupa.
Naam.
Usipomjibu, because majibishano ndio huleta hizo hasira na nini na nini. Usipojibu mtu bas. Na kama utamjibu, tumia ile hekima ya Sulemani, jibu la upole. Aya. Kwa hivyo harakisha ukomavu wako katika uhusiano. Ukiharakisha kukomaa kwako katika uhusiano, utaiokoa ndoa yako.
Aha.
Usipoharakisha kukomaa kwako katika uhusiano, mtaiharibu.
Tusema Mhm.
Ndiyo.
Asante. Swali ambalo linafungana na hilo hilo na pia katika hali ya familia. Kuna mwanadada hapa anauliza, jina hatuna lakini ujumbe umefika. Nauliza, ni vizuri mwanaume nikikosana naye badala tuongee tuone tatizo liko wapi na tutafute suluhisho, yeye huenda kumwambia mama yake na ndugu zake. Anauliza, hiyo ni sawa?
Jibu ni rahisi, sio sawa. Maana Biblia inasema mwanaume atamuacha baba yake na mama yake.
Atamwacha.
Lakini swali ni hili, ni kwa nini anaenda kwa baba yake na mama yake? Pengine hujampea mazingara ya kujadiliana, ya kuongea.
Na ndugu zake.
Jaribu kumpa mazingara, na kama vile nimesema hapa, kutokomaa ndiko kunafanya watu waende kutoa maneno nje na nini na nini na nini. Kwa hivyo ni lazima watu wakomae katika uhusiano zao ndio waweze kuendelea vizuri, lakini ni makosa kwa maana aliacha na wakaambatana na mke wake. Kwa hivyo kama kuna issue wanapaswa wakae chini wajadiliane wao wenyewe. Lakini na mimi nikiwa mwanamke nijiulize, ninampea nafasi hiyo ya kuenda kwa kutompa mazingira mazuri ya kuketi chini, ambaye atajieleza.
Ambaye atajieleza.
Ndio.
Kwa hivyo hilo ndio swali ambalo unawaachia nao hao.
Yeah.
Mtazamaji, jinsi unavyotizama, tunazidi kujibu baadhi ya maswali ambayo umeyauliza katika kipindi cha H Express, na tunashukuru leo neema imetushukia, tuko pamoja na mchungaji Paul Mwangi ambaye anajaribu kujibu baadhi ya maswali haya. Si kwamba tumetamatisha kipindi cha leo, lakini tunachukua tu mapumziko mafupi kisha turudi katika sehemu ya pili, mahali ambapo tutazidi kujibu maswali haya. Na iwapo unajihisi pale ulipo umekaa ama umelala ama umetulia pamoja na familia ama peke yako, na unahisi kuna swali ambalo linakusumbua, jambo ambalo ungependa kupata ushauri kwalo, kuna simu namba pale katika runinga, tuma ujumbe mfupi na katika muda unaostahili tutaweza kujibu baadhi ya maswali yale. Hii ni runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii. Usiende mbali, tunarejea. Karibu tena mtazamaji katika runinga ya Hope Channel Kenya ambayo ndio mwanga katika jamii. Kipindi hewani ni H Express na tunazidi kujibu baadhi ya maswali ambayo umeyatuma kwa muda mrefu katika kipindi hiki, na leo tuna neema kwa sababu tunaye mchungaji Paul Mwangi ambaye ndio anatusukumia uzio huo katika hali ya kujibu maswali. Kwa hivyo kaa pamoja nasi ili tuzidi kubarikiwa pamoja. Tulipokuwa tukienda mapumziko, tumejaribu kujibu baadhi ya maswali na bado ni mengi. Kwa hivyo tutaendelea kuyajibu mpaka pale tutakapokomea. Kuna swali kutoka Eldoret, na swali hili kutoka Eldoret linatoka kwa ndugu yetu Jesse. Jesse anauliza, hello, good evening. I have heard that you are planning to get a partner. Nadhani ni wakati fulani hapo nikijisheua sheua pia mimi kwamba niko karibu kufanya harusi.
Oh.
Na nadhani ndugu Jesse alipata hiyo. Na anasema pia yeye yuko katika hali hiyo, anatafuta. Na anauliza, ni dada huyu Jesse, pengine ni Jessica ama jina lolote ile, lakini ameandika kwa ufupi. Anasema there are two men in my life, I need to have one. How can I go about it? Nasema kuna mabarubaru wawili ambao akiwaangalia amewapima wote wako sawa, lakini anasema ataendaje sasa, atachagua yupi ndio yupi?
Moyo wa mwanadamu una uwezo wa kupenda mmoja peke yake. Kwa hivyo ningemshauri aingie ndani ya moyo wake na asijidanganye, aangalie ndani ya moyo ni nani anayempenda. Jambo la pili, hapo hapo kwa kupenda, ajiulize ni kwa nini anampenda. Maana unaweza mpenda mtu lakini unampenda kwa sababu ya mali, kwa sababu ya umbo, kwa sababu ya jambo lingine lolote lile. Msingi ulio bora wa kumpenda mtu especially kwa Wakristo ni kwa sababu huyo mtu ni mcha Mungu. Kwa hivyo ningemwambia aangalie kati ya hao wawili ni nani ambaye ni mcha Mungu. Mcha Mungu ambaye ni wa kadri, ambaye si extremist ya upande wa righteousness ama si extremist ya upande wa wickedness. Mtu ambaye ako hapo kadri, huyo aendee huyo. Ndio.
Asante. Kwa hivyo kuna mtu amepigiwa kampeni hapa na mchungaji Paul Mwangi. Dada Rispa anauliza hivi, my husband gets his salary and sleeps out. When he is empty, he will come home. I pay rent, I buy food, I pay school fees. When I ask him, he will tell me he has no money. Now, how do I go about this?
Inakaa hali ingine niliyokutana nayo katika hali ya kushauri ya familia ambayo mzee yeye pesa yake akipata inaenda kwao straight straight. Kwa hivyo kila kitu ni mwanamke. Siku moja mwanamke akaamua silipi stima, wakakaa kwa giza, na silipi maji, zikakatwa zote. Baada ya hapo hapo ndio mzee aliamka akaanza kujukumika. Kwa hivyo ni vizuri atafute njia
Yeah,
huyu mwanamke kwa hekima sana.
asiende kukata stima.
Nasema tu atafute njia kwa hekima sana vile atafanya huyu aweze
Kujukumika.
kujukumika katika maisha. Maana huwezi kuwa unakula, unakunywa, unalala, unafanya kazi na pesa zako hazipatikani. Ikimshinda kutumia njia zinazofaa, kuna njia hata za sheria, kwenda kwa mwajiri wake, na asiende kwa siri, amwambie sasa mahali imefika, ninajua una uwezo wa kulipa school fees na hulipi, nitaenda kuambia mwajiri wake. Ninajua mama mmoja alienda kwa mwajiri wake, ikawa pesa inatoka tu kwa mshahara ikienda shule.
Inakatwa.
At least hata kama hatafanya kila kitu afanye kitu, kwa sababu kazi yako ilikuwa tu ni kuzaa na ulelewe watoto. Unajua kuna wanaume wengine ambao sijui kama ni wanaume au ni nini, niseme hivyo. Maana ukiangalia Mungu alipoumba mwanadamu aliyepewa kazi Mwanzo ni Mwanzo 2:15, akaambiwa apalilie shamba, atengeneze shamba, ni nani?
Ndio. Mwanaume.
Ni mwanaume. Na mwanamke anapoumbwa Anakuja katika maisha ya mwanaume kama msaidizi. Sasa wanaume wengine wamegeuza hiyo, imekuwa the other way round. Haipaswi kuwa hivyo, na wanaume mnao nisikiliza muelewe hivyo. Kazi ya mwanaume ni kujukumika, kuwajibika kabisa kwa njia ya kulinda jamii yako, kuprovide kwa jamii yako na kupatia jamii yako mwongozo wa maisha ya kiroho. Lakini mwanamke pia ni lazima awe na hekima, because sasa huyu anaenda nje. Kwa nini anaenda nje? Akipata pesa.
Akipata pesa.
Na asipokuwa na pesa anakaa nyumbani, anarudi nyumbani.
Anarudi nyumbani.
Huyo ni mtu ambaye unatakiwa upate hekima ya kudeal na yeye. Na hekima ya aina hiyo Mungu anasema aombwe katika Yakobo. Kuna mtu ambaye amepungukiwa na aombe Mungu atampa.
Aombe Mungu. Amina. Alex, nadhani huyu anasema Alex, anajiita Alex na swali lake anauliza hivi: I have been dating but tukakosana na mpenzi wangu. I have tried to seek for forgiveness but she never bothered to come and settle our differences. What should I do?
Sio huyo tu peke yake duniani. Mtu kama amekataa kuja muweze kushauriana, basi nakwambia huyo hakuwa wako. Unajua ile makosa kubwa saa zingine vijana wanafanya ni kujisukumia kwa mtu. Maana maybe uliona ni mrembo ama ana kazi nzuri. Kwa hivyo
Na wewe unaambiwa mkikosana mara moja haimaanishi unajaribu.
hata akikwambia si, hata akinyamaza na akisema hataki, ungali unajisukuma, unajisukuma. Wengine huenda mpaka kwa kina msichana kwenda kuongea na ndugu zake na dada zake, naomba mumsihi.
Kwa kina msichana. Unatuma emissaries.
Unatuma emissary. Sasa na hiyo maneno, maana hii maneno ni yenu nyinyi kwa ninyi. Kama yeye mwenyewe amefunga milango, omba Mungu akupe hali ya kupona. Basi ukishapona baada ya miezi 6 na kadhalika, ingia kwa uwanja tena. Hata wazungu wanasema the beautiful ones are not yet born. Yeah.
Na pengine tu katika hiyo swali kuna kitu kimenikujia tena. Pengine wakati watu wako tu katika hali ya hiyo vile amesema dating na mnakosana, alafu unapata mkikosana unakwazwa sana. Na pengine hamjaoana bado, nyinyi ni marafiki tu.
Ndio.
Nini kinapelekea hiyo? Ama kuna jambo lolote ambalo pengine mnaweza kuwa mmefanya ambalo mkikosana tena inakuwa ni mkwazo mkubwa zaidi?
Yeah, inawezekana kama watu walijifunga ndoa kabla ya kufungwa ndoa na ulikuwa umeamua sasa, maana nimeingia, wacha sasa tupambane mpaka mwishowe tuwe mke na mume. Hilo jambo hukwaza sana. Ingine ni financial commitment. Umelipia mtu nyumba, unafanya. Na ndio tunasema hapa vijana waache kufanyia wenzio mambo ya either mume ya mume au ya mke kabla hawajaoana officially. Hayo mambo yanakwaza. Umemnunulia mtu vitu, unamlipia school fees, wewe na yeye mwanamke amejitolea kwa hali hizo zingine. Sasa unakuta ya kwamba mnakaa tu kama mume na mke. Wakati hiyo kitu itakatika, haitakuwa rahisi. Kwa hivyo watu waache kuingiza mambo ya unyumba mahali ambapo nyumba haijaanza.
Kabla.
Ndio.
Wawe tu marafiki.
Wawe tu marafiki.
Asante.
Urafiki ambao utawaongoza mpaka mwishowe waoane na waweze kuishi vizuri.
Asante. Matoo kutoka Kakamega anauliza, nafurahia ushauri, tunashukuru. Nasema nimeoa mke na tuko na mtoto mmoja. Nampenda mke wangu sana, lakini shida ni alianza kubadilika. Kubadilika vipi? Afanyi majukumu yake kama mke. Hilo ndio swali la Matoo. Bibi amebadilika, afanyi majukumu yake kama mke, lakini yeye anampenda.
Na mimi nauliza swali, amebadilika kwa nini? Maana hakuna mtu hubadilika pasipo sababu. Ni vizuri atafute ni kwa nini amebadilika, na anaweza muuliza. Hata unajua ile miaka ambayo nimekaa kwa hii nikiongea na watu more than 30 years now, kuna kitu kimoja tu nimegundua.
Hiyo kubadilika unaona kwa mwenzako inakuanga pia ndani yako.
Aha. Kwa hivyo unavyobadilika pia anabadilika.
Na yeye anabadilika. Hakuna mtu atabadilika bure.
Aha. Mhm.
Kwa hivyo ukiona mtu amebadilika ni kwa sababu umemsukuma kubadilika.
Mhm.
Na hapa ndipo tunasema kabla haujaona the critic ndani ya mwenzako, see the critic in you.
Mhm.
Kuna mtihani huwa anapea watu wanapokuja kwa ushauri.
Mhm. Mhm.
Mtu anakuja anasema, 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 namwambia okay, chukua hii fanya. Kama anasema huyu ni laumu sana, mpatia mtihani ya critic. Na baada ya hiyo utakuta mwishowe anajigundua kumbe hata mimi ni critic.
Mhm.
Unaona kile ambacho kiko ndani yako. Sijui kama tunaelewana hapo.
Tunaelewana?
Unaona kile ambacho kiko ndani yako. Lakini sasa ile taabu kubwa ambayo iko ni kwa sababu hatuonangi iliyo ndani yetu, tunaona iliyo pande ile.
Mhm.
Maana mtu ambaye mlikaa vizuri hapo mwanzo hawezi badilika all of a sudden pasipo sababu. Na sababu ni moja tu, ulibadilika na yeye ameamua abadilike.
Mhm. Mhm.
Kwetu tunasema chui hakujua kuchuna na makucha, ni kuonyeshwa alionyeshwa.
Mhm. Mhm. Asante. Imekaa vizuri.
Yeah.
Mtazamaji, bado unaweza tuma maswali katika namba ambayo unaiona katika runinga. Iwapo una maswali yale yanakuchoma moyo kuhusiana na familia na ungependa kupata ushauri, tuko hapa kwa ajili yako. Na huenda ikawa unaweza pata kipindi hiki moja kwa moja katika runinga ya Hope Channel Kenya kila Jumatano saa 2 usiku, lakini iwapo utakosa, tuko katika mitandao ya kijamii. Nenda katika YouTube na utapata kwamba tumepakua video hizi siku moja baada ya kuzionyesha moja kwa moja katika runinga ya Hope Channel Kenya. Kwa hivyo bado tuko ndani ya YouTube na unaweza tupata pale na ukapata recording hizi na vipindi hivi na vingine vingi ambavyo vinafanywa na runinga ya Hope Channel Kenya. Mwalimu, kuna mama hapa ametuandikia swali lakini amesema tusimtaje jina lake kwa sababu ana hofu, kwa sababu swali ambalo analiuliza ni sensitive sana. Anasema mume wangu ni kiongozi wa idara ya watoto kanisani, but he does not live like a Christian. He treats me like a child, he beats me up, he's a dictator who does not even support me financially, despite the fact that he has a good job. I have kids and it is like he doesn't care. He sold one of his cars without my knowledge and I don't know where he took the money. Please help me, I'm really stressed.
Pole sana kwa hilo. Saa zingine mambo mengine ni vigumu kuelewa, na ndio sababu tunasema Ukristo, yule mtu anajua wewe ni Mkristo, Tabunacha ni mke wako, na yule anajua Pastor Mwangi ni Mkristo, ni mke wangu.
Ni mke wangu kweli? Mhm.
Sasa katika hali ya aina hii ningeuliza katika hali hii ya kuchapwa na katika enzi hii ukijiachilia uchapwe, mwishowe unaweza hata fanyiwa zaidi ya kuchapwa.
Mhm.
Nilikuwa na kapo kama hii, na situation kama hiyo hailetangwi kwa mchungaji. Sasa nakumbuka kila mara mke alikuwa anakuja ananionyesha vile ametandikwa na nyaya hizi za kompyuta zile zina fundo pale mbele.
Mhm. Mhm.
Basi siku moja akaja akiwa ametandikwa kabisa. Alikuja asubuhi. Bahati nzuri watoto walikuwa wametoka wakaenda shule. Sitaki kusema sana, lakini kuna mtu alinisaidia, mchungaji mmoja.
Mhm.
Akanipata nimezubaa, akiniuliza tufanye nini. Yule mchungaji akamchukua huyo mama na mimi mara moja tukampeleka polisi.
Mhm.
Baada ya kumpeleka polisi, na naomba nisamehe kama ataangalia hii, lakini ilitengeneza ndoa yao.
Mhm.
Jamaa akaendewa, akawekwa ndani na akaonywa.
Mhm.
Na unajua tangu wakati huo hiyo mambo iliisha. Kuna mambo mengine sisi hata hatuombei. Na tangu wakati huo nikajifundisha na nikaelewa ya kwamba kuna mambo ambayo Yako nje ya mipaka yangu kama mchungaji. Hii si issue ya kusema ninaombea. Hii, this is a police case. Hii ni issue ya polisi. Maana katikati ya hiyo kuchapana chapana ndio unaweza chapa mtu umuue. Lakini ukienda pale uonywe na uambiwe tukikupata tena tutakuweka ndani na ulale hata siku mbili tatu. Mtu alale hata siku mbili tatu atakoma.
Atakoma.
Kwa hivyo kuna mambo mengine ambayo yanahitaji sheria iingilie kati. Maana hakuna haja ya fujo na kuchapana, because hiyo ndio mwishowe inaleta, nasikia mtu amegongwa amekufa. Na unajua vile watu wanauana katika ndoa. Hatutaki watu wafikie hapo. Kwa hivyo mwambie siku ile utaniguza tena nitaenda nitaripoti.
Nitaripoti.
Sitaambia pastor, nitaripoti, kwa sababu vitu zingine si za pastor, ni zaidi ya maombi. Ndio.
Asante. Mtazamaji, naona muda unatupa kisogo, lakini tutajaribu kujibu angalau swali moja la mwisho katika kipindi chetu cha leo. Tuna imani kwamba muda ujao tukipata tutazidi kujibu maswali yako. Swali la mwisho kwa leo anauliza, je, mwanaume ambaye ana mazoea ya matusi nitamzuiaje? Sifurahii naye, kwake anaona ni kawaida tu, lakini mimi naumia. Kuna mwanadada anauliza, mwanaume ambaye kila wakati ni matusi tu, anataka kumsaidia huyu mwanaume kwa sababu yeye akiangalia mwanaume ni kama kwake ni kawaida tu, na yeye kwa mama maneno yale yanamchoma.
Kwa nini? Jambo la kwanza la kujiuliza hapa ni kwa nini matusi?
Aha.
Maana mtu hawezi akakutusi bure. Na kama huyu mtu anatusi mwenzake bure, basi anaweza kuwa na lile nililosema juma lililopita, ana ngome ama ana pepo. Na ikifikia mahali kama hapo mtu ako namna hivyo, ni wa matusi tu, mimi ningesema kile ambacho nyanya yangu aliniambia. Maana mimi pia kulingana vile nililelewa, kutusiwa ni jambo mbaya. Kwa hivyo mtu yeyote akinitusi, na hii ni wakati tulipotoka Kikuyuni, tukaenda Kikuyuni ingine imepakana na watu wengine, sitasema, wanapenda kutusi sana.
Ndio. Wanapenda matusi.
Wanapenda matusi. Sasa kila wakati mimi ni kutandika watoto wa wenyewe, watoto. Mpaka nyanya akaniketisha alipoona nitapiga
Hadi uwe.
hadi niue. Akaniambia, mwanangu, achana na hii maneno. Ukitusiwa wacha ingilie kwa sikio hii, itokee kwa sikio hilo lingine. Alafu akaniuliza, ukiitwa ng'ombe umekula nyasi ama umeenda na miguu minne? Nikamwambia la. Kaniambia vivyo hivyo. Kaniambia mambo mengine si ya kuweka moyoni, maana ukiyaweka moyoni yanakuumiza wewe mwenyewe.
Moyoni.
Hivyo ningemshauri huyu dada, mambo mengine si ya kuyaweka moyoni, maana ukiyaweka moyoni yanakuumiza wewe mwenyewe.
Amina.
Lakini ukijisikia hauwezi vumilia, hauwezi istahimili, basi wewe mwenyewe unajua unapaswa kufanya nini. Maana ndoa haikuwa mahali ya kufanya yule mwingine akufe kwa sababu ya stress ya yule mwingine.
Aha.
Ndoa sio butchery, mahali watu wanachinjana kwa maneno, kwa matusi, kwa fujo, kwa visu na kwa mangumi. Hapana. Ndoa ni mahali pa maisha, watu kuishi vizuri kwa furaha na kwa raha.
Amina. Kuna mwanasiasa fulani alisema kwamba kuna maneno ya kuweka kifuani, yakikushinda unakohoa inatoka. Kuna mengine si ya kuweka moyoni, kwa sababu ukiweka pale utaumia zaidi.
Ndiyo. Utaumia.
Asante mchungaji kwa kazi nzuri, Mungu azidi kukubariki.
Amen.
Mtazamaji, tunakushukuru kwa kuandamana nasi. Tumefika tamati ya kipindi chetu cha leo, na natumai kwamba mpaka sasa kuna jinsi umejengeka, mpaka sasa akili imepanuka, mpaka sasa kuna mambo ambayo yatabadilisha vile unavyoitizama familia na changamoto ambazo zipo pale. Hata Kristo alisema kwamba makwazo yanabudi kutokea katika maisha yetu haya, lakini ole wake yeye ambaye anaanzisha yale makwazo ama mikwaruzano.
Kwa hivyo tunakuombea Mungu akupe neema, akupe uwezo wa kuzidi kujenga matumaini ndani ya familia. Kristo ajengeke mle, na tuna imani kwamba Kristo akijengeka, mama atakuwa na furaha, baba atakuwa na furaha, watoto watakuwa na furaha, chakula kitakuwa kitamu, na nyumba itakuwa upendo na kitakuwa kituo cha uinjilisti. Mungu akubariki na kuneemesha katika hali zote. Hii ni runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii.